Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala twaizungumzia pwendi ya kwanza katika yanayojiri mitandaoni kumuhusu Abdallah Saleh Abdallah. Mwenyezi Mungu atusamehe na tumuombe Mwenyezi Mungu insha Allahu taala asije kaghadhibika yakatupata ya kupwa na ya kujaa visiwani hapa. Maana adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapokuja huwa haiwachagui wema na wabaya. Madam eneo Allah amelighadhibikia akiyatuma majeshi, basi kila kilichoko katika eneo hilo, iwe ni mwema, mbaya, mnyama, mwanadamu, basi viumbe wote hushuhudia yaliyomtoa kanga manyoya. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Hivi karibuni mitandaoni zimeenea video kadhaa. Video zenyewe ikiwa ameonekana ndani Abdallah Saleh Abdallah, mkaazi wa Unguja, jijini Unguja, wilaya ya Mjini Magharibi, Michenzani, akikashifu Mtume. Uhakika wa mambo, tukio hili sio la kuachia, ni la kukemea, maana ni tukio baya kuliko matukio mabaya ambayo yametokeza katika karni hii na katika dola hili na hasa hapa visiwani. Yanasikitisha na yanauma maneno haya aliyoyatamka Abdallah Saleh Abdallah kwa alivyojiita mwenyewe, ni mazito mno. Alipomshutumu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ni jambo linasikitisha na linauma na ni mazito kuyatamka, yanatia uchungu. Maneno aliyoyatamka hapo alipoyatamka alijitoa rasmi katika dini. Ni kufuru iliyo wazi, haina chenga lolote lile la utata kwamba labda anatawili au labda atetewe. Ni kufuru iliyo wazi kwa hali yoyote ile, iwe alikuwa hadhir au hakuwa hadhir, maneno yenyewe ni kufuru. Kitachotizamwa ni kumfuatilia hasa uhalisia wa maneno yenyewe alivyoyatamka. Ameyatamka je, kwa hali ya kulazimishwa au ameyatamka kwa hiari au kayatamka ametokwa na akili kwa kipindi hicho, pengine ameingia wehu kwa dakika hizo, au pengine mlevi kanywa pombe kama anavyodai mwenyewe Abdallah Saleh Abdallah. Uhakika wa mambo, ukifuatilia hiyo klipu ya mwanzo iliyodhihiri mitandaoni na ikazua taharuki ya wanajamii, watu wamepanda jazba na kila dakika clip ndio zinarushwa. Nimeona ipo haja na mimi kutoa mchango wangu katika swala hili, maana baada ya clips zilizoenea hatujui zitakuja clips nyingine za aina ipi, zitapokelewa vipi ndani ya jamii. Almuradi ni clip baada ya clip, Kila baada ya masaa kadhaa. Maana klipu ya mwanzo ilidhihiri anapokashifiwa Mtume, ikadhihiri klipu nyingine ya pili ya Abdallah Saleh Abdallah akiomba radhi kwa Waislamu na ulimwengu wote kuhusu makosa aliyoyafanya. Baada ya muda ikadhihiri clip ya audio. Hadi muda huu sikubaini ni shehe gani aliyeizungumzia kadhia ya Abdallah Saleh Abdallah. Halafu baada ya muda ikatokeza clip nyingine ya Abdallah Saleh Abdallah inayodhihirisha kwa haraka haraka kwamba yupo mikononi mwa walinda amani. Uhakika wa mambo alichokifanya Abdallah Saleh Abdallah ni kufru, haipingiki. Lakini tunashukuru kwamba baada ya yeye kubaini kwamba ameshalifanya kubwa, alirusha pia clip nyingine, anafanya taraju, anayarudi maneno aliyokuwa kayatamka. Uhakika wa mambo ukiifuatilia clip ile ya mwanzo anayodai kwamba alikuwa kalewa, ukiifuatilia vizuri, uhakika wa mambo Abdallah Saleh Abdallah hakuwa mlevi kiasi hicho. Kama kweli kalewa, hakuwa mlevi kiasi hicho. Akili zake alikuwa nazo. Zipo keys ambazo waweza ukazichukua katika mahojiano yake na yule aliyekuwa akimpiga picha, utaelewa kwamba Abdallah Saleh alikuwa hadhir, hakuwa mlevi kiasi cha kupoteza fahamu. Maana aliulizwa jina lake na yaliyofuatia hapo ukiyafuatilia utakuta wazi kwamba hakuwa mlevi kiasi hicho. Lakini sisi tuachane na hayo, maana yeye kutamka kama haya walitangulia wengi kabla yake. Hata enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walitangulia, wala walikuwa hawakunywa pombe, wana akili zao. Sisi tuchukulie hiyo klipi yake ya pili aliyoirusha kwa kuomba radhi kwa wanajamii, huku akidhihirisha mabaya aliyoyatoa. So tusijali alikuwa kalewa au alikuwa hayupo katika hali ya kilevyo, tumchukulie ala dhahiri kalamihi kwamba ametubu, na bahati nzuri amerusha clip zote nne ninazozungumzia, jamaa wanazo, zipo mikononi. Yeyote anayetaka kuzifuatilia na azione aweza akazitafuta. Lakini insha Allahu Taala, mimi nawaomba wanajamii, hiyo klipu ya mwanzo aliyomkashifu Mtume tuiache kama ilivyo, tusingeirusha tena, tuiwache kama ilivyo, maadamu yeye mwenyewe ameshakiri makosa aliyoyafanya. Tupo katika swala zima la kusawazisha yaliyojiri na kuwaita watu kwamba haina haja ya kutaka kuchukua hukumu mikononi, yaweza ikavunja amani kwa jambo ambalo kwamba mwenyewe aliyekashifu ameshaomba msamaha. Tumchukulie msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayejua lipi liliyoko moyoni mwake Abdallah Saleh Abdallah kwa muda huu. Huu ni mchango wangu katika Kuwaelekeza wanajamii, na hapa ni GSHC. Tufuatilie katika clip ifuatayo, twazungumzia waliowahi kutangulia katika swala hili. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.